Iko Nini episode 14.
Iko Nini.
Wacha tuanze na shoutouts kadhaa. Kuna Sam the One, alafu kuna 5E family. Niambia 5E family una understand wanatoka wapi?
Oh. 5E family ni family yangu kutoka TZ Arusha. Shout outs to the Arusha Massive.
Yeah.
Shout outs to my sister Esther na brother-in-law Ima. Tunamwita Ima, but his name is Emmanuel.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu pia lazima tu shout out msee anaitwa Jazo Mwangaza. Yuko in America, Triple K, unajua the Ku Klux Klan, the land of the home and the land of the brave, the home of the brave, the land of the free, home of the brave.
The Brave, yeah. Home of the Brave, yeah.
Yeah. So Jazo Mwangaza anasema tu ndio ametoka kudiscover podcast yetu, so tunasema karibu karibu.
Karibu, karibu sana sana sana.
Alafu Jazo joka unaona jokutume, kuna baridi Nairobi. Najua mseiko majua akisikia tunasema kuna baridi anachukua tunacheza.
Nairobi ni kubaya.
Nilikuwa na watch documentary ya Dick Gregory, ni comedian fulani. Ule alikuwa ameblow up kabisa siku za civil rights. Na kuna hii joke moja alikuwa ameandika ati Chicago, kwa sababu anatoka Chi-Town, eh? Kwa sema ati it's so cold that alimit the Ku Klux Klan, wakamwambia like it's so cold, you need to go back to where you belong. Go back to Africa where you belong and take me with you.
Jo, unajua huku hivi ni huku weather ikuwaga beautiful.
Huku weather iko saja. Yeah, weather ina tunice. Alafu pia alikuwa pia na joke ingine ya the same thing at ya Chicago, ati vile kuna getting so cold that kuna once walichekiwa sewa Ku Klux Klan wamekam pale mbele ya poche yao kuban cross. Wakaambia, oh, bring it inside. Kujeni huko ndani at least, kuna baridi hivyo. So pia Nairobi kuna baridi sana, mpaka nilikuwa naambia zake yani, saizi hata John Mongrel aseme to cuddle, John is a consider. Kaonyiti jokes za John Mongrel, watch the other episodes.
Watch other episodes.
Tanyita tunabonga juu ya nini.
The legend John Mongrel.
So ninacheki jo hoodie. Mi nimevaa vitu mingi jo.
Hii ndio time mazee unaweza kuwa na tushoris tu wili mahali na unaenda huku ukimaliza unarudi hivi.
Kwa saizi niko sure nini, unajua vile siku hizi kuna inaitangwa nini, IA, artificial AI, artificial intelligence.
Yeah.
Niko sure saizi hata ufungue Pornhub nataka kujack off, unaweza pata umepata ka warning, masturbation does not generate heat. Alafu unajua ile time ume pull out ish yako unashindwa, kwa nini pesa iko wapi siku hizi? Nakaa niko sonko na sijui mimi ni sonko. If you didn't get that joke,
You will never get it if you didn't watch the other episodes.
go watch the other episodes.
That's our inside joke.
Yeah, so kuna zile jokes lazima uko umewatch hizo nini za kitambo.
Yeah.
So hii wiki vitu kadhaa zimehappen. Octo amerelease ngoma mpya on Thursday.
Yeah.
Ngoma ilikuwa inaitwa Pockets. Alafu kuna zile lines ana drop na feel ni kama bado na ana to subliminal anarushiwa molo.
Ni two subs. Umeona, yeah.
Hizi lines za bouncer kuna vitu Because ametaja bouncer I think mara mbili hivi.
Kuna simbagi chorus. It kama ni chorus, patia bouncer job ama kitu kama hiyo.
Na tunajua Gomolo ndio aga.
Yeah.
Alafu still pia ikikam to hizo story pia kuna vile saa Khaligraph mwenyewe wali release freestyle fulani yake na Kaa La Moto.
Yeah, na Kaa La Moto, yeah.
Tunajua na ni dope. Na before hata tubonge juu freestyle, wacha tu shout out pia like one of the best ikikam to Off the Dome, Ojiji.
Ojiji.
Yeah. Ojiji ikikam to hiyo story anakuaga an animal, si ndio?
Yep.
So hii freestyle ulichekia jejo?
Freestyle ilikuwa kali kama kawaida. Nani Kaa La Moto saa zote akidu freestyle ye try as much as possible ku go off the dome. So I think vile alidu hivyo ili rub off to Omolo, ikamkumbusha zile siku zake za off the dome. So ulicheki mpaka walirudisha beat mara kaa tatu.
Yeah. Because Off the Dome waga fun sana. Jua musikiaga watu wakisema, oh, nataka z.
Waga fun sana hali.
It's fun.
Yeah, hiyo off the waga ni kali. So much fun.
Yani msajai kuwa involved anaweza Tokyo ish, lakini mimi nakumbukaga like Off the Dome zangu mob zile niliduigi, nilikuwa na Dunaira inaitwa Muki.
Yeah.
Kuna moja nafikiri tuliduigi Muki na pia Kaskoro Joamisi alikuwa. Ilikuwa juu ile beat ya nini? Ilikuwa beat ya Tupac na Scarface. Inaitwa nini? Unakumbuka?
Smile.
Asi Smile. Kuna hii ngoma jo ilikuwaga Ya Scarface.
On My Block.
Sijui beat ilikuwa gani, but iko somewhere online, nakushua sana zaipata.
Oh, okay.
So kuna place ilikuwa like, hey, nakugwara kama paka, alafu nimekosa kitu ya kurhyme, niko motherfucker. Unasikia kwa background unasikia Joe akicheka. I think tulikuwa na Joe studio hiyo siku, si unajua?
Shout out to Joe. Joe is like on every episode live. Yani huwaga anacheki. Shout out to Joe. That's my boy, man, for life.
Yeah. Na pia vile tulikuwa tunasema juu ya Cliff, Joe pia ni lawyer, so alafu nasikia Kenya wa lawyers hawafai kuadvertise.
Yeah. Yeah.
Ushaisikia hivyo?
Really?
Yeah, Kenya it's against the law for lawyers to advertise.
Lawyers to advertise.
Kenya waga na law zingine za upuzi sana, kuzinamaanisha hakuwezi fanya history ya Better Call Saul.
Wow. Yeah.
Yeah, unajua.
Ambapo saa ule msee wa Quivers lazima kuwe anajua mtu wa kucall before aambiwe.
Yeah. Yeah, ati.
Hey, Joe, pole Joe.
Yeah.
Tunaweza kuduia hivyo though.
Yeah, so hii freestyle ya kina Kali na Kaa La Moto kuna line tu moja, lakini unajua mimi ni rapper, so maybe nili overthink. But kuna ile line moja alisema, wanasema tujafikia kina Roma. Na nini alisema anaitwa Kaa La Moto. Sijui kama alikuwa na ni enjoy vile nilikuwa na kuna time nilisifu kina Roma sana. I hope see you. I hope see you. 'Cause bado 'cause ka wagane.
I hope si subliminal, yeah, but yeah, we are fans.
We are fans yani.
We're big fans, yeah. So
Tunajua. So it's all love at the end of the day.
yeah.
Alafu pia tukimaintain story hapa Kenya, kuna hii video moja ina go round, Karao yuko kwa phone, alafu raya tatu zinakuja kwa boda. Yaani ukitaka kujua kuna watu walizaliwa na cojones. Kama unashindwa cojones ni nini?
Ni nini?
Cojones ni tuanga kende.
Yeah.
Unajua saa ikiwa mbili zinaitwa ma kende.
Kende.
Alafu unajua kwa Kijaka ukitaka kupatia mtu kitu moja, unamwambia adwa miima na ma kende.
Go. Yeah.
Ma kende inaonyesha kupatia hii peke yake.
Peke yake.
So hizo raya jo. Wa kauja watch hiyo video, enda tu research yani.
Wa
Kuna wase ni wase watatu, si ndio?
wase watatu kwa boda.
Wako kwa boda wanaenda hivi, alafu mmoja anabaki amesnatch phone ya karao, alafu wanaishia. Na karao alikuwa katikati ya call. Yani hizo ni balls zingine. Najua ni karao wa traffic, but hizo ni balls zingine because the fact wako kwa boda, huu mse all ana need kudo ni kurush kidogo, grab one nigga, the whole thing inaanguka.
Yeah. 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 Yeah.
Alafu kuna mandai mingi hapo.
Yeah.
Alafu ni Nairobi watu wana hawapendi wezi. Sasa wangeshanga.
Yeah.
Yeah.
But pia like kukimbilia hawa wasee ingekuwa the hardest what you call it, choice out of the two.
Yeah. Yeah.
Me, I think since wanakuwaga wanne kwa hizo kona zote, all he had to do is si akona radio, signal the other guy like, "Hey, huyo msee amechukua simu yeye."
Yeah, signal the other. Like, yeah, alikuwa tu anarusha mkono.
Anashika mkono, anashindwa what is going on.
Yeah.
Like ni ile confusion 'cause hajaamini.
Yeah. I think pia ni ile like the Kenyan government unapata hakuwa na radio, but still yani like hiyo video ni video I think msana faa kushare na MOP, because even MOP would be impressed.
Oh, by the way, jeez.
Niliona tu area,
Auntie up. Check that fool. Get that fool.
kidnap that,
It's a perfect timing. You see the nigga get up off the fucking phone.
yeah.
Sasa hiyo si diamonds tena.
Yeah. Wa, yani msali walinisurprise sana jo. Hapo ndio na notice kuna raya zingine waga another level.
Yeah. 'Cause niko sure kuna mafala zinasema, "Ah, ni makara wa traffic."
Yeah.
Trust me, out of all those four traffic officers unaonaga kwa nini, kwa roundabout, kuna kuwaga na at least mmoja anapark.
Mi hata ijalishi. Wacha nikwambie hivi, upate karau amevaa, si hajavaa uniform, amevaa home clothes, na unaweza prove ni karao na ni mse unaweza tandika, bado unaweza mtandika.
Yeah. Z.
Ninakwambia watu wataongea mavi jo.
Kuna best yangu mmoja, sijui kama atataka nimtaje, but ni ye waga kaa mimi, waga anti-social yani.
Yeah. Yeah.
So akiwa kwa barabara anatembea, focus yake waga ni tunnel vision, hakuna distraction.
Yeah, yeah.
So ako hapo karibu na nini, railways, anasikia kamsee kanamtap, anashindwa nini, anaendelea tena, anasema msee anamtap, si ile ye ugeuka na sura ingine, alafu matusi za ajabu, like, "Motherfucker, what the fuck is wrong with you?"
Yeah.
Sijui nini nini, kidogo kasikia karedio hizo za makara.
Yeah.
Hakuambiwa ni kara, alisikia tu hiyo redio.
Yeah, I apologize.
Akasema, "Oh shit."
Because there's one thing, Joe, you don't mess with the Kenya police.
Yeah, wanaweza kukurush.
Yeah. Yani Mi the Kenya Police waga nima respect so much that vile nilisikia ile ngoma ya Nyashinski, "Naogopa Mungu pekee," nisema yeye acha uongo.
Acha ujinga.
Na hiyo ni kitu moja musikiaga Wakenya akisema, "Naogopa Mungu pekee." Unaogopa polisi, na usijidanganye uogopi polisi.
Yeah.
Hakuna mtu ogopi polisi jo. Na ukitaka kujua watu wanaogopa polisi, time ya riots ushaionaga makarao akikam, raia wenda home tu. Kuna statement zile si usema for the sake of it because it may make us feel good about ourselves, like, ah, mi naogopa tu Mungu peke yake, siogopi binadamu. Mi naogopa binadamu, naogopa polisi, naogopa yani, unajua kuna raia inaweza kwambia nyamaza.
Uko ready kusikia another story ya zile siku zetu za riots? Kuna moja ilifanyika. So unajuaga hizi nini zote hutokeaga on a day, hizi Sabasaba especially. Hizo hutokea on a day that the next day is like a Monday or something.
Yeah.
Alafu kuna ka holiday fulani. Kani hivyo kulikuwa kuna kitu inaitwa Super Soul. Kulikuwa kuna siku kulikuwa na Super Soul na hatukuwa tunazihata, lazima tuende, but hiyo after kulikuwa na war na makarao hapo hapo war moja kali. Ah, imefika 7, riots zimeisha, nini nini, ni saa sasa za kwenda kani Super Soul. Panda ma3 hapo Serena. Kumbe ile ma3 tumeingia iko na makarao. Kwanza si I think ni wase wa army ama kitu kaa hiyo, but walikuwa plain clothes. Sasa tuko huko mazee, wase ni waraundi, makelele, wengine hawataki kulipa fare. Mmoja akalipa. Huyo karao hatujui bado, hatujui ni karao. Akalipia kila mtu, ambia hao makanga, "Achani nao, msisumbuane nao," juu zile matusi zilikuwa zinaruka hapo. Hey, matusi nini nini. Kafika archives hapo, mathri zilikuwa zinafikaga hapo archives, wase wanashuka. Ile wase wanashuka hivi, before watu washuke, bado wase wanapiga makelele huko. One of the guys, "Vijana, unajua tumewasaidia sana." Best yetu mwingine mjinga kama mouthing, "Umetusaidia kwani we ni Yesu?" So ametulia tu.
Naogopa Mungu pekee.
Mathri fika archive, wase wakashuka. Ulikuwa unashuka unasikia tu kibare. Pa! So uko confused, unajua nini na happen. Pa, unasikia tu wase wanawashwa. Sasa tunaanza kusikia ile kilami walikuwa naongea ile ya Kikale. Hapo ndio sasa tunaanza kuconnect the two. Sasa ni makarao, mlikuwa mnaongea mbaya sijui nini. Pa! Wase waliwashwa.
Haukufosiwa urudishe pesa?
Kulikuwa kuna time ya kufanya hivyo kweli? Ilikuwa ni war. So kuna wale tulidisperse, wakina Cliff, shout out to Cliff Njoro, Mwaneki, wakaingia na hiyo archives ndani kujificha huko hivyo.
Inajua si wanga.
Mazee, unacheza. Na hiyo ilikuwa hiyo ni ya pili.
Makara.
Kulikuwa kuna ingine ile ya umanga sasa zaidi, but hiyo maybe it's a story for another day. Hiyo ilikam ile time Orezo aliban kuvaa manini, camouflage.
Lakini Oh, kuzio story mushindagwa nayo ya kuban camouflage, 'cause mpaka hata saizi bado iko ban.
Best yetu
Tunajua nani kitu hai make sense kabisa.
Njoro alikuwa amevaa camouflage. Hiyo story ni the funniest thing you'll ever hear. Utaisikia tu siku ingine.
Kwani nini ilihappen? Unajua saa pia hizi tuacha tukihang iangushe tu tuisikie.
Njoro amevaa camouflage jacket.
Jacket.
So ananyang'anywa. So unacheki tayari wamemweka pingu na wanataka kumvua hiyo jacket. Saa haiwezi toka. Anaulizwa maswali sijui nini, mbona umevaa hii hizi? Njoro anasema eti madha yake na wakneto. Eti ako na juu madha yake na wakneto. So alipewa
Na hizo ninja zinajua hata NATO ni nini kweli? 'Cause nika inakuwaga kuwa ignorant waga like one of the qualities una need kwa kara wa Kenya.
Yeah, sasa ile kitu ili happen ni wamempiga pingu na wanataka kuvua hiyo jacket. Hawawezi. Akawaambia in order, yeah, lazima mtoe hii pingu ndio jacket itolewe.
Lazima mtoe.
So kumbe hiyo kusema hivyo ni kaa asha signal mse best fulani tulikuwa naye anaitwa Chalo. Chalo alikuwa kichwa ngumu, sijui alikuwa ametoka ghetto gani. Ashapatia na signal hapo na Chalo.
Yeah, tunataka kijiji.
Chalo amekaa just behind the driver for the matatu. So hawa wamemtoa pingu ndio
Atoe jacket.
watoe jacket.
Eh.
Wameshuka naye hivi chini, wameshuka kwa mathree. Ile kushuka mathree tu hivi, amecheki makarao ndio wameshuka, eti ndio sasa awajoin wampige pingu vizuri. Chalo amenyonga driver wa mathree na amshotwe.
Twende. Driver ikabidi akanyage mafuta.
Ikabidi akanyage juu amenyongwa.
Eh.
Mzee Chalo alikuwa kichaa.
Yeah.
Chalo alikuwa anatuperema na ni mabeste wake. Unajua ile upinji kwa mathree mzee anaingisha na ni mabeste tu tulikuwa naye.
Eh. Eh. Eh, hiyo ni ninja ajabu sana. So nini happen? Mliishia?
Tukaishia. Kanyang'anya karao jacket na kaingia kwa gari na gari ikaishia.
Eh.
Sasa hiyo dereva amenyongwa huko, amefika ile roundabout hapo GPO.
Oh.
Anaambia mzee, okay sawa tushafika, simu niachilie. Sasa
Eh, lakini jo, hiyo ni risk kubwa. Kwa sababu msee angekuwa anaogopa polisi kushinda nini, angewait tu.
hizo siku.
Na hapo ungeshangaa. Hapo ingekaa mikuwe ni shida sana. Wa.
Kulikuwa kuna kamse fulani pia tulikuwa kalikuwa hiyo group, sasa kalikuwa anajaribu kututetea hiyo time yote. Madhake sijui alikuwa na either CBA ama kitu kama hiyo. But alikuwa Mkale. So ako na hiyo accent ya Kikale, anatry kuwabembeleza watu waachilie nini nini. But mse mwenyewe ni brown. Sasa ashinda huyu mse ni Mkale wa wapi huyu? Huyu mse ni kama Mlami.
Eh, eh. Eh.
But anajua Kikale. Anaona tu huyu ni fala, maybe alilearn tu hii lugha.
So kwa nataka kujua hiyo story.
Hakuwa anataka kujua hiyo story. Amejaribu kutetea watu na Kikale wa Z.
Oh. Yeah.
Sasa ashapigwa pingu. So ile tu kutolewa pingu hivi kushuka kwa mathree, Chalo amenyonga driver, tuende.
Eh.
Mathree ikaishia.
Eh, lakini hiyo driver, hiyo ninja ilikuwa na guts jo. Wa. Ah, na isijali na saizi si nini, statute of limitations ishapita.
Na huyu msee mwenyewe hata hatujui mahali yuko, imekuwa long time.
Eh.
Hata wale mabeste wake close kabisa wamekuwa wakimtafuta, hatujui mahali yuko.
Oh, na niko sure makara wenyewe walikuwa wanataka tu hiyo jacket for themselves, unajua. Eh, alafu tuende masai za Haiti kidogo. Haiti, president wa Haiti alidedishwa this week and hiyo ilikuwa when wacha tuseme alidedishwa on Wednesday.
Haiti.
Yes, alidedishwa on Wednesday ama Tuesday night, unajua. Na sijui uliona hiyo nini presidential place anaishi, place ya kiraya sana.
Si.
So that's the first thing. Alafu the other thing ni the previous day, on that Tuesday daytime alikuwa ameapprove the new prime minister, alafu yakadedishwa the next day ama basically the same night. Hapo nafikiria huo prime minister anafaa kuangaliwa, hai make sense, unajua.
Yeah, it doesn't make sense.
Yeah. Alafu pia imenikumbusha nani, si unajua Wyclef alitry kurun for your seat.
Wyclef. Hiyo kitu ndio nilikuwa naangalia leo, ilikuwa inanihit kwa sababu huyu msee anakaa young sana, which means nani easily could have been the president. Clef.
Yeah. So stori za Clef walileta zile za sijui ajaishi huko sijui for how long. Alafu unajua yeye mwenyewe if I was nini, if I was president, lakini yeye mwenyewe sio alikuwa assassinated on Saturday.
President.
Yeah, alikuwa na hiyo like one of the things angefanya, alafu by saa tu ashadedishwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
So president wa Haiti ameenda tu hivyo.
But yeah.
Na hiyo ni
Haiti is basically like one of us, yeah?
yeah. Haiti, the first country in the world to gain freedom.
Yeah.
Gain freedom from the French. Alafu story ya Haiti waga sad tu sana ukifikiria a lot of things about it, cause ni one of the poorest because of the way the French, ile time the French walikuwa na colonize, walikuwa na grow strictly like one crop, sijui ilikuwa gani, na sinajua ukigrow one crop wagona mess soil kabisa.
Oh, yeah.
So walienda pa wamemess soil, so huko hauwezi do farming. So ni poor hivyo. Alafu pia au Haiti au Mahaitians yani, so walikuwaga ma slaves, alafu kuna vile walikuwa na rapiwa na the Spanish, so in the process waka create the Dominicans.
Yeah.
Sasa the Dominicans, since ziko half white, zikafanywa zibelieve ziko superior to blacks, so in the process zinachukia blacks sana. So kuna wale blacks, since mablacks wanarepiwa in Dominican Republic, si of course watazaa generations, na kuna si kila mtu ataweza kurepiwa, kuna wale wanaweza survive.
Yeah. Yeah.
So now the blacks wa Dominican Republic waliambiwa watoke warudi Haiti.
Wow.
Yeah, so hii story ya vile nasikiaga US wako the Dominicanos, mi sitaki kujua, just racist motherfuckers, 'cause kuna hiyo story ya Haiti.
Yeah. Yeah.
So Hiyo country tu just sad, sadness, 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 najua. Alafu on top of that, apart from vile waligetigi freedom from the French, kuna vile ma French wali nini, after wa whoop ass yao, French waliwambia kama amtaki tu wa invade tena, lazima mtupe do fulani.
Yeah.
So do ndio imefanyaga Haiti ikakuwa poor hivyo, 'cause Haiti ilipa hiyo, I think bado wanalipa mpaka leo, unajua.
'Cause bado wanalipa tax. Yeah, mpaka walipa, yeah. Kuna kitu kaa hiyo nilisikia.
Yeah. So hiyo ni like one of the things ile ina happen Haiti, hiyo country jo wa.
Wow.
Alafu tukienda masai za US, back to US, kuna udem anaitwa Shari Richardson, I think. Ni dem wa athletics.
Athletics, 100 meters or something.
So alikuwa anafaa kuwa na join the Olympics team, lakini sasa hata join 'cause ali smoke weed.
Yeah.
So of course the blacks in America wanaiangalia from a racial point of view, since weed saizi ni legal.
Yeah. It's legal in some states in America.
Lakini yeah. Alafu anasema it's too, bado nini ija happen, Olympics bado iko far, so system yake ingekuwa clean.
Yeah.
Alafu pia anajitetea na Michael Phelps, but Michael Phelps ali smoke weed after the Olympics. Yeah. So hii story unaonaje?
Yeah, there's mi naiona from both sides. The fact that weed bado iko legal states, but it's not legal in the other countries, let's say like Russia or something. Now wanaenda kucompete na Russians. So what will those guys do? Yes, I know it's not a performance enhancing drug, but rules are rules.
Yeah. So wanajitetea na the fact that by the time wanaenda compete itakuwa kwa system yake, so amekuwa disqualified na the American trials team, not the actual Olympic whatever.
Not the Olympics. Okay.
Yeah.
Yeah, but still, like, she should have known, like, these are the rules and these are the consequences. Yes, anajitetea na hizo stori zote amejitetea nazo za vile alikuwa na feel at the time, whatever she was going through, mental health, all that we understand. But once you take the drug, what the consequences of that, you have to face them. So until the rules zichenjiwe, because saizi nasikia Biden anataka kuchange, anasema rules za cannabis zita change after the case. But while the rules still exist, abide by them. It's just as simple as that.
'Cause pia nasikia Rwanda, I don't know how true this is, but nasikia Rwanda weed ni legal. Na Rwanda ishaanza kuexport, wana plan kuexport over like $1 billion worth of marijuana. Najua hapa Kenya kuna vile Ken Okoth kabla dedi alikuwa anatry kupitisha hiyo bill kwa parliament, 'cause alikuwa anataka at least medical marijuana ikuwe, inajua, approved, 'cause medical marijuana inaweza saidia na pain ikikam to cancer, unajua, even diabetes, unajua, anything inaweza tumika kaa pain killer.
Yeah. Yeah. Killer, yeah.
But sasa unajua raia za Kenya zitakuwa like, Oh, tukikubali madawa tutaharibu nchi." Unajua Kenya tutakagi.
Tayari mmeharibu nchi na vitu zingine, so shut the fuck up. Like, just relax.
Yeah, kuna hizo vitu. Alafu alcohol does more damage to your body.
Than cigarettes, even worse.
Tobacco does more damage to your body than marijuana, and we say this as two people who don't, yeah, we are not ati active smokers ama nini.
Exactly. We don't smoke. Yeah.
Zaka shai smoke akatupa mbao mara mbili, so akaamua.
Yeah, mara mbili nikasema that's not my shit. Not mara mbili, ni mara tatu, but yeah.
Yes, unaona. So si tuna, we just follow the science. So according to science, alcohol does more damage to your body.
Yeah. More damage, yeah.
Tobacco does more damage to your body.
Fucking milk and sugar does.
Yes. So kuna kitu ausemaga just because something is legal does not mean it's right.
Yeah.
Slavery used to be legal.
Exactly.
Colonialism used to be legal.
Yep.
So najua, so those are things zile lazima ujue. Alafu saa tute tubonge juu ya hip hop.
Yeah.
Kikam to hip hop, kuna mse anaitwa Drake, na Drake ana support sana the battling scene, battle rap culture.
Battle rap culture, yes. Yeah.
So that's
I invested in an app called
Caffeine.
Caffeine.
Yeah.
Yeah. I even have a channel on Caffeine, so one day you niggas should follow me.
Oh.
I've never posted anything, but it's one of those, it's one of the best apps for live streaming.
Yeah, oh, okay. Yeah.
It's actually better than YouTube.
Oh, okay. Yeah.
It's just that now trying to gather more followers on a different app is a bit too hard.
Alafu pia nafikiria availability, like the fact that kitu kaa YouTube iko available kwa all devices, 'cause iko available tu kwa phones like Android and iOS.
Yeah, all devices. Yeah, Android and iOS, yes.
Yeah, so hizi ma streaming devices zingine haiko.
Exactly, yeah.
Yeah, so sinajua nataka kutumia screen like TV yako, lazima ukuwe ready kucast.
So, Kucast, yeah.
So naangalia hizo story, unabaki umeona as
Yeah, so I don't know what exactly Drake has in that app, But mi husikia iko associated na yeye sana.
Yeah.
Yeah.
'Cause pia niko nacheki kwa mabattles kadhaa iko hapo, iko like, "I'm giving out an extra $50,000," and I respect that.
Yes.
I respect that.
Yeah. The last battle, yeah.
Najua giving back to the culture. Yeah.
The last battle ilikuwaga between Geechi and Ramniti. Walikuwa wanafaa kushinda, so Drake akaongeza another 50.
Hey, that's good.
Yeah, some crazy shit.
That's good.
Yeah.
Now, one of the reasons inafanya tunabonga juu ya Drake ni Drake ilikuwa last year ama like a few years ago alikuwa na beef na Pusha T.
Yeah. Push.
Yeah, alafu saa ninja za battle rap zimekuwa zikibonga juu ya hii whatever, like hii juu ya hii beef.
Yeah. Yeah. I would like to hear what they say.
So yeah, kuna hiyo jinga like I'll make you hide your kid, like I was half like had half a clips, some kitu kaa hiyo.
Oh. Oh, okay. Yeah.
Yeah, so nachiki the whole idea, the whole come to understand ni Drake alikuwa na mtoi ama anakuwaga na mtoi, na madha huo mtoi apparently ni pornstar, a white pornstar, so siwezi mjua, si mnajuaga mi waambiaga raya siwachigi white porn.
Yeah. Yeah.
So huo madha mtoi ni white pornstar, so alifanya Drake akienjoiwa, akaanza kuenjoiwa, so naga Pusha T akisema nini pornstar, eh.
Yeah.
So nikafikiria lazima tubonge juu ya hiyo story, but from a different angle. Na kwa episode 13 tulibonga juu ya starting a career in porn, eh?
Yeah.
So first of all nikawambia kuna raya mna need kucheck out. So kuna niliyosema juu ya Wesley Pipes, alafu nikasema kuna raya watu wana need kujua. So there's a nigga called Rico Strong. Rico Strong ni ninja demu yako akikama kwambie, "I cheated on you with Rico Strong," ah, ya tu enda tu, hakuna kitu naweza fanya na yeye after hii. Yeah.
Okay. Okay.
Hey, haifai kuitwa Rico Strong, inafaa kuitwa Rico Long. Hey, unacheza jo.
Yeah.
So hiyo ikafanya nikafikiria, unaona vile tulisema unaweza ishia States.
Yeah.
Unajua kila watu wajuagi juu ya States kuna different ways kuget like a work permit, kuget like the easiest way kustay in States for long ni either with a work permit ama green card, kitu kama hiyo.
Green card or something. Yeah. Yeah.
So advantage moja ya States ni kitambo ilikuwa visa ya States inakupatia one year of stay, alafu multiple entry.
Yeah.
Saizi inakupatia 5 years multiple entry.
5 years, yeah.
So tuassume umepatiwa 5 years, umeingia States, eh? Na Jazo Mwangaza unaweza baki umetuchanua ka just in case tunaongea shit. So natry kuimagine umeenda LA, unataka kuaudition, yani umetafuta jobs States umekosa, alafu ninja ikakwambia since una pack hit siuende porn. Alafu try kuimagine umestart a career, budako alikutuma huko uende usome maybe engineering, ulienda kusoma engineering MIT, ikakulemea, ukaenda kidupon,
Yeah. Ukaenda up umeishia hiyo.
umedupon, alafu umerudi back home in Kenya.
Yeah. Yeah.
Una feel hiyo inaweza endaje hiyo conversation na una make do, lakini kazi yako ni
With African parents, I don't think the money would matter at that point.
yeah.
Wagame associate anything to do with sex. Yani wame hiyo generation I'm talking about, like saizi it's watoi wana, it's normal. Yani nilifind out juzi the hard way.
Yeah. Aje?
Some kids I know, like really young kids, I'm being told so and so is pregnant, so and so, like it's then I was mi nikakuwa shocked, nikaamba, ai, watoi siku hizi wana nini wakiwa wadogo.
Yeah. Oh.
It's like no, like watu hawajali saizi, but
'Cause mi natry kuimagine, I actually think hapa ndio toxic masculinity itaingia, like in that naturally mabuda akionaga mtoi wao akikatia waga inawabamba sana, chali chali akikatia, lakini ukiona dota akikatiwa ni shida.
Mbaya sana. Yes, ni shida.
So mi naona ni kabuda kwanza kamjaka kanaweza bambika sana na mtoi wake, like kanaweza jam siku za kwanza, alafu kakae chini, "Wewe unalipwa pesa kutomba wasichana?"
Yeah.
Aja, it makes sense. Aja, this is like tukifikiria juu ya the best jobs in the world, like imagine unalipwa. Yeah, sawa, wanafanya nini? Yeah, wanailamba pia. Yeah, sasa inakuwa lakini kwa nini inaona kazi requirements ilikuwa nini? Ah, walisema lazima nitairi. Ukatairi? Ah, hii hakuna shida bwana. Sasa kuna kuwaga na ile like industry standard circumcision kwa the American industry standard.
Oh, really?
Circumcision waga like one of unaweza fika level ile si lazima, lakini ni easier for everyone kwa set nini nini.
Okay.
So naona that's one thing, yani unajua 'Cause ile shit kwa tunasema uki act like a gay role inaweza kuwa tricky, lakini porn
Hiyo ukirudi hapa.
mi naona unaweza kuwa unatembea streets yani. Unaweza kuwa unatembea streets with your head held up high.
With
Hata unaweza taka, mi naweza insist hata kwenda The Trend, ati nimeenda huko nimeanzisha career vile The Trend au interview watu iko like hai ama ile ya nani uletagwa nani Chamwada
I'm back. Eh? Chamwada.
inakuwaga Daring Abroad. Unajuaga hiyo show?
See.
Kuna show ya huyu msee anaitwa Chamwada inaitwa Daring Abroad.
Okay.
So kile udu yoenda kuinterview raya ziko majuzi na hustle nini.
Ah, okay.
So nizaamua kumsurprise. Uliwahi watch hii show tulikuwa tuna watch, ulikuwa na watch hii show ya Jack Stella iko inaitwa nini? Jack Stella, Sons of Anarchy.
Sons of Anarchy, yeah.
Unakumbuka kulikuwa na scene moja ile walienda kwa ki porn house. Alafu kulikuwa na ninja fulani black.
Yeah. Yeah.
Hiyo nimesahau jina yake. Ilipita hapo, waga ni real life porn actor.
Yeah.
So kwa hiyo kulikuwa na huo dem nini, kulikuwa na msee moja like alikuwa na date a porn actor. Unaweza date dem wa porn?
Oh. Ah, zi.
Yeah, so tuta come back to hiyo.
Siko ubaya, hapana.
So fanya nini?
Nope. Umesikia vile hiyo no imekuwaga.
Jaidi jaikata haraka.
Nope. Nope, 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 nope.
So nasema vile Daring Abroad. Sasa ujue kwa set ya porn kuna watu na ninja tu zinatembea tu zikiwa ndethe. Kama director zaita Chamwada hapo. Mwambie like just come to my workplace. Hujamwambia wewe do nini?
Yeah.
Hata kama raya zinapita hapo. Anatuma na linga zina swing. Alafu namwambia like I'm just about to step into the office.
Yeah, okay.
Alafu unapata maybe uko na boy wako mlienda naye majuu na job.
Yeah.
So yani ana act like the husband that goes to work. Unajuaga hizo? Na hizo acting za porn wa poor. Shinotice.
Nikani, and it's like they make it that way intentionally.
Yes.
Yeah, it's like really bad. Inakuwaga acting ingine ya
Inakuwaga serious sana. But sasa umecheki vile nimekuuliza kama unaweza date porn actress. Umekataa. And the same thing nilikuwa nasema, like the same father who would be very proud of his son after some time would never be proud of his daughter if his daughter did the same thing.
Yeah.
Unajua? And I think saizi wataita hii kitu tunasema ni toxic masculinity. So wanna feel the fact that hawezi date porn actress, is that toxic masculinity?
I don't think so.
And if you're a porn actor, would you expect to date a normal girl?
If I was upon, okay, first of all, I've never thought of it because I don't think I'll be able to do, but yeah, tuseme yeah.
Azizizi, assume tu ulikuwa, yani ulikuwa na pack hit ingine, yani uko na inaweza kuwa a very good source of revenue. Unajua ni it's all about money at the end of the day.
But remember what we talked last time.
Because life is a game of money. Yes.
Ile last time tulisema unaweza kuwa umepack the most heat, but hiyo kunini in front of other people,
Ninja inakaa na kamera karibu na rasa yako.
it's crazy.
Yeah.
Like it's super, I don't think I'll be able.
Lakini in a hypothetical situation, that is.
I think I will still be dating. I know it will be a double standards, but I'm sorry.
Normal girls, si ndio? Yeah.
And that's just how it is.
That's what nasema itakuwa taken as toxic masculinity. And because me the same thing, like if my son like ended up in Hollywood as a porn actor, I'd have no problem with it. But a girl, a daughter, I'd have a problem with that.
Yeah, because
Alafu watu watasema it's toxic masculinity, but to me, my example, it might be a bullshit example, but example yangu ni when you think about commercial sex, nini comes up, hii place inaitwa Koinange Street.
Koinange Street, yeah.
Who are in Koinange Street, girls ama niggas?
Girls.
So is there a Koinange Street for niggas? Like, is there a nigger seated somewhere pali kama Mathare iko like, hii maisha nimeishi hivi bwana, siwezi ishi hivi. Acha sasa mi kile nafikiria wasichana itabidi wanilipe ndio mi nirarue. Ai. Mtu wangu utakufa maskini. So hiyo ndio kitu moja nilikuwa nasema, like ukilearn so much about economy, unajua like earth has enough diamonds, unajua hivyo, like for everyone, but inakuwaga treated, inakeepiwa like unajua mbali, so it's treated as this special commodity, and that keeps the value up.
Yeah. Yeah. Yeah.
And I feel like since time immemorial, pussy has been sold, and there's a reason why pussy is sold and dick is not sold.
Yeah. Yep.
And I feel like hii saa hizi kwa hii generation, Juu ya the name toxic masculinity, watu madem nikawa try to devalue pussy and they don't want to devalue it still.
Yeah.
So it's like it's tricky because we can't treat pussy and dick the same. I'm sorry.
Yeah, it's not the same. It's not the same. Oh, itakuwa toxic, but it's not the same. I'm sorry. It's just not
Yeah. As long as there's no street selling dick, because like a lot of us would consider, yani we try to imagine if you could sell dick, yeah, na siku hizi za HIV rapid test hawezi taka kusell kwa madem.
dick. No one is gonna buy. Yeah. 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 In fact, unacheki vile mtu akifungua shop hapa alafu mwenzake afungue shop pale in order to compete, someone will have to lower their prices.
Yeah. Wanaweza kuwa na lower. Because mi hata naweza kuwa na lower based on looks.
Like
Uko like, ah, wewe,
wewe nakupatia the best, ile Koreans. I'll give you best price. I'll give you best price. Come here.
habari ana free. Mi nafikiri shop yangu inaweza fungwa siwezi kuwa nalipa rent, naweza sahau job ni nini.
Yeah.
Nije inakaa inaniuliza, mtu wangu.
Yeah. Yeah. As in, it's not the same. It's not the same.
Yeah, jela usemanga don't mix, yeah, ni business with pleasure.
Business with pleasure, yeah.
Mi landlord anaweza kuwa nateta jo, like, raya jo, haufanyi kazi, niko nafanya kazi, mbona hupati pesa? Kila siku mattress, unabadilisha mattress na books hazibalance.
Yeah.
So ni kitu moja ile lazima watu understand, like hatuwezi put pussy and dick the same level. Now a few years ago kulikuwa na hii controversy ili happen.
It's not the same level.
Kuna dem famous sana alitokea na body count yake.
Mm.
Ulisikia hiyo story?
Mm-mm.
Kuna dem famous alitokea na body count, akasema body count yake ni 27.
27 niggas.
Yes, sijui kwa nini nacheka, but like I remember the way girls walichukua hii shit like, "Oh, she's so sexually liberated," unajua.
Yeah, that's... Listen, most of the chicks that were saying that probably have a bigger body count.
Yeah.
But for niggas, even 4 is too much. Like, for niggas, even 4 is too much.
Yeah, najua ile.
Like, I don't need double standard. For guys will have like 1,000 chicks, whatever.
I remember the way Chris Rock alisema ati dem asiwahi sema her true body count, 'cause hata akisema two, ninja wanga like, "Who raised you?"
You more.
So in kitu moja ile mi nasema, according to mimi, udem, the only problem issue I have with this is not her body count, is the fact that she didn't keep it a secret.
Yeah.
Like there are a few things that you keep a secret, and the reason why you keep it a secret is watu watasema it's because of society, but this is the reality.
Yeah.
Like as a man, getting pussy is hard.
Yeah.
As a woman, getting dick is simple.
Simple. You could just be walking down the streets.
Yeah, and like, yeah, and there's a dick ready.
Yes, yeah. You're ready. Anytime somebody tell, can I carry your bag? Can I help you with this? Can I?
Dick.
Chris Rock said, can I offer dick? Can I offer dick? Can I offer dick?
Yeah, alafu najua mademu anatry ku put like ati, "It's so hard to get dick."
Yeah.
Of course there is dick that's hard to get when it's unreasonable. "Oh, I want to sleep with Chris Brown." It's like me trying to sleep with Rihanna.
Shut the fuck.
It won't happen, unajua.
Shut the fuck up.
So unapataga huu ndio mtu atawambia no, lakini the normal nigga hatasema no, juu hata udem ukimwangalia ni dem, unajua, as in niko sure hata zake hizi mind kwa the 28th nigga, lakini
Yeah. Yeah. Shit. Shit. Unakaa poa. Yeah.
unaona, so it's not hard, it's simple, it's so easy, 'cause sa ausemaga ati why is it right for a dude to have like a high body count but not for a girl?
Mm. So easy for you guys.
Because for a dude it takes effort, for a girl it takes zero effort.
In zero effort. Number two, chicks get attached. For guys, it's just that nut for that day. Tunaweza pitana kesho na sikumbuki hata sura yako.
Na hapo ndio pia mademu atakuwa like, "Not all girls get attached." Yes, but like statistically like 9 out of 10 watakuwa.
Yeah, and that's because niggas make mistakes. And maybe I should share this secret, or maybe I shouldn't, because it's not supposed to be shared. It's for guys alone.
Yeah, zasema tu.
Niggas give their A dick to chicks that are not supposed to be even the A dick.
Yeah.
Yeah, juu kuna A, B, C and D dick. So wale wanakuwaga attached ni unapata ni kasi but kamepewa A dick. Haezi kukuacha. So niggas, hold some of your shit.
Hapo inakama Like unajua nini, it's an ego thing. That's why you can never hold back. So like every time ukisema like firimbi prrrr, twende, lazima ukamna a game yako.
Yeah.
So I think hapo ndio trick inakuwa ile nini.
Yeah.
Yeah, so mi nilikuwa nasema like udem ange keep you a secret.
Secret, yeah.
So of course watu watasema ni double standard, but still try tuangalie hii tulibonga juu hii shit majuzi ile like eating pussy.
It is. We live in a doggy dog world.
Like the average nigger is afraid of eating pussy.
Doesn't.
The average nigger, najua.
Yeah.
So now dem akikwambia iko na such an active sex life, because that's a very active sex life, because na assume like unajua, so na wafaa tu kupeleka mdomo tu hapo bila kufikiria juu ya the 27 niggas that yeah, unajua, alafu unajua nakwambia no, it doesn't work like that.
Mm. Yeah. It's been there.
Alafu unajua vile mademu jitetea like the system, it's a self cleaning system, and that's the problem.
I don't. Mm, that's the problem.
Una understand kwa nini sisi you can just wash your nuts, unachukua tu maji moto, uscrub your nuts, uchukue sabuni like the best soap, you scrub your nuts, you clean it.
Yeah.
You don't wait for the system to clean itself.
To clean itself.
Dem lazima wait for the system to clean itself. Unacheki?
Yeah.
Alafu every nigger has been in a room with a stinky pussy. Ushaikuwa in a room with a stinky pussy?
My friend, I was scarred for life.
Like kuna kitu watu usahau, like madem, a man can forget a girl, sindio, like he's had sex with, but one thing you'll never forget: great pussy, bomb, and stinky pussy.
Mm. Mm. And super. Yeah.
Like every stinky pussy shaipita kwa life yako, unaweza kumbuka huo dem vizuri kabisa. So tunaweza sema hiyo nini, like so that's why like a porn acting son and a porn acting daughter will be treated differently, because it's just the way the society is. One thing is high value, the other thing is low value.
Yeah.
Dick is low value. I don't care kile demu watasema sijui nini.
Low value. Low value at the
If there's dick you can't attain, if that nigga is straight and yuko na nini, he's straight, he's not dating anyone, he's what, then he's not straight. Kama si hivo basi you are the most unattractive person ever. It's just one of the two.
Yeah.
But hatuwezi put dick and whatever the same level.
At the same level.
Pussy is high value. That's why yeah.
Your shit is valuable.
So we've like hip hop inakuwaga misogynistic, I guess.
Kiasi. I'm sorry, but that's what it is what it is.
Yeah, hip hop is misogynistic because remember I used to love her.
Mm.
Nakumbuka Common.
Then she went to the West Coast.
I have Common semaga, she just ain't the same letting all these goofies do her.
Yeah.
I seen niggas slamming her and taking her to the sewer.
To the sewer.
Yes, all these goofies do her.
Yeah.
So I know utaenda online, you'll see this like not what are they called? Apart from alpha male, kuna beta male.
Mm.
What are the beta male? They're like, your past doesn't matter, your body count doesn't matter. I don't care if you slept with 100 dudes before me. I love you the way you are.
The fuck out of my face with that bullshit.
Get the fuck out of here, man. Like the alpha male will always be, because unajua it's akwaga an ego thing. Like ile being able to convince them, kuna kwaga na ile level ya, oh, I was actually able to convince this girl.
Yeah.
So don't tell me like another 27 niggas or another 90 niggas convinced you. As in, lie to me. Let it be true.
Yeah.
Unajua?
Yeah. But just, yeah.
But don't tell me. Just keep it a secret. And you can keep a secret. Wacha ni enjoy za kidogo. Za keep a secret of a nigga trying to violate him for 20 years. You can keep your body count secret. Yes, unajua. So yeah, so kuna hiyo.
Excuse me.
Alafu tukimalizia, we have to talk about two boy.
Mm.
Na feel vibaya kubonga juu boy 'cause ni msee najua, and I hope hata anajua most probably ataichukua vibaya, but kuna huyu boy amekuwa kwa news, waliseparate na manzi yake, alafu huu msee ali go through vasectomy.
Mm.
So watu wamekuwa wakimwattack, wanamwambia uli go through vasectomy because of them.
Mm.
Yeye anasema I went through vasectomy because of myself, I don't want kids.
Really?
So swali ni, unaweza go through vasectomy?
Hell no.
Because what happened to pulling out? Because unajua what happened to pulling out? Alafu watu wako like, oh, when you pull out it's not 100%. Motherfucker, it's 100% if you're not 18 years old.
Yeah.
Like the older you are, the more you can control your nut. So hii ninja ili go through vasectomy.
What the?
Alafu so kuna wasa wanasema dem ndiye alikuwa anavaa pants kwa hiyo relationship, 'cause dem alikuwa, ita come back to toxic masculinity, but ukiwatch video zao unaona ni kaa dem ndiye ana take the steering wheel, like the nigga was in the back seat, the girl was driving.
In the back seat, I'm a shotgun.
Yeah, 'cause hizo ndio vitu jo. So
Excuse me, it's cold as fuck.
yeah, iza but hiyo story ya vasectomy, you never consider it,
Yeah. Hell no. Hell to the no.
especially them mna date?
Anything that involves, yeah, for me, remove every other thing about like vasectomy and just tell me the procedure. It involves something being done to my nut.
Yeah.
My nigga, wacha nikwambie, nishaenda operation. Nilikatwa tumbo ka hiyo, sikusikia pain. The worst pain I've ever felt in my life ilikuwa ni catheter kutolewa kwa dick yangu.
After your operation?
Yes.
Oh, okay.
My nigga, I don't want anything done anywhere near this part anymore. Like, don't ever. Huh?
Because hata mi nafikiria like the last time a nigga touched my dick was circumcision and it ended that day.
Oh my God, that pain is small compared to the thing being removed from your dick.
Like I never. Sinakwambia like hii ni nini? Hii ni entertainment center ile inafaa kuwa tu entertainment center na pissing.
Yeah. Yeah. Just leave it.
Story ingine ati hapo ati tutaki watoto, we'll try other ways.
Woo. Yeah.
Yeah, lakini mi waga advocate wa pulling out, na sijui kwa nini ninjas who claim it doesn't work.
Because, yeah, because for me, when I think about it, I just have to think of a procedure being done.
It works.
Like, there has to be some.
Alafu don't forget, by a Kenyan doctor.
But I can, no, my nigga, no, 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 no.
A Kenyan doctor ule under sijui ile medical commission yao. Hakuna mtu ashaenda jela for inaitangwa nini ile malpractice.
Malpractice.
So basically you're putting the whole your future in someone else's hands. Ah, itakuwa ngumu sana.
Woo,
So story hiyo msee ili nini ilikuwa imeleta hiyo story 'cause watu walikuwa wanasema nini, dem ndiye alikuwa anavaa pants kwa hiyo relationship. So I hope he did it because yeye mwenyewe alikuwa anataka, but me, that's something I'd never do. Me, as long as kuna pulling out.
yeah.
Apart from pulling out, I'd rather have stinky sex, ile yani condom inuke tu kila pahali.
Kill up.
Lakini zi jo, hakuna vile naacha ninja icheze na hiyo area jo. Hii ni Kenya jo, you know? Hey, Kenya jo,
Yeah, nah, you're not playing with my nut. I'm sorry.
Kenya nishasikiaga story mingi za watu wameenda hosi never to come back. Unajua like unasikiaga zile operation imeduiwa, mtu ameachiwa makasi kwa tumbo.
Kwa tumbo.
Eh.
No.
So mtu jo aende kufanya pale kata nuts zangu, maybe kuna makasi ya nuts ile ni special, aka makasi kachokapo kwa nut.
Special. Msee ako stressed na stories za home kwake, demu wake amepatia na body count, amekam na hizo stress zote akuja kukata nuts zangu. What the fuck are you talking about? No.
Dem amekuja like, I was sexually liberated.
Hapana.
Lakini one of these days tunafaa kuhave like one of these madem wako
Liberated. Wacha nikuulize.
liberated to have a conversation, because niko sure wanaichukua personal, like getting dick is not easy. It's easy.
Yeah.
Increasing your body count takes no effort. A nigga increasing his body count, that motherfucker takes a lot of effort.
Mof, niko na swali.
Yeah.
Have you ever had two chicks fight over you?
Funny enough, I don't think so.
Okay.
Sijai have, 'cause kitu moja na mimi, like when I used to be a hoe, saizi I'm a Christian man. When I used to be a hoe, I used to be able to separate. As in nilikuwa player to level, niliwaishikwa once peke yake, na kitu ilifanya nikashikwa ni bra. Kadem, una mademu waga wajinga. So dem mmoja ashakuja akacha bra. Bra ilikuwa big titties, so bigger than.
That, yeah. Yeah. Yeah.
So mi najua zile niko like, ah, chukua hii nini yako, kumbe it's the others. Na lazima ningejitetea na bro fiti bro. Bro alitake it like, ah, bro, yeah, manzi yako aliacha hii. And he was like, ah, ndiye aliacha. So kuna hiyo na kuna moja ile nishaipatikanaga, it wasn't me. Nishaipatikana dem amekam anaknock mlango.
No, na mwingine.
Sasa hiyo niko na ule dem, unakumbuka ule dem wa niko nasema alikuwa na ninja Iraq. So niko na yeye huku ndani, like the main chick anaknock mlango.
Sikufungua mlango. Na sio ndai ilikuwa pale chini, anajua niko ndani. So kile nikajifanyisha nimejam, just sijui story gani. Sasa sifungui mlango. So hakuwahi meet huyu, hakuwahi whatever. So yes.
Oh.
So that's the funny thing about that's why like ile time newbonga juu ya madem cause drama, I never know that shit because I never went through it. Najua ile design ya Craig G, I can't relate. So wacha sasa tusikie story yako. Wacha ni adjust it.
What if I told you it wasn't chicks? It was two guys fighting for. All
Fighting for a girl?
right.
Huh?
Let's end this. Let's end it.
Z, no, nigga. As in, we are here seated.
No, it's because I wanted to make this funny, but it can't be funny anymore because now it's the truth.
It's a Friday. Uh-uh.
I'll have to tell the truth.
Just tell the truth, man.
Okay, so
Hii inakuwaga confession space yetu.
niko na mabeste wawili.
Yeah.
I didn't know if these guys fucked with each other. Actually, they didn't fuck with each other. They hated each other.
Yeah.
But I didn't know.
Yeah.
I didn't even know they know each other.
Yeah.
So I had two niggas fight over me.
Over a chick.
It wasn't sexual. Let's just stop it there.
Oh shit, nigga. Like, I thought we were talking about sex, nigga. Like, where the fuck?
No, it wasn't. It wasn't. That's why I wanted to try to make it funny to come out as, yeah, but yeah, the bait didn't.
Oh. What the hell was what the fuck were niggas fighting over you? Kwani wewe ni John Mongrel?
Do you have time?
Yeah, tuko na time, tuko na time.
Anyway, yeah. So basically, two niggas like pia ziko na ego hivo, but it was not, I think it was not stay the same neighborhood. They never fucked with each other, yeah.
Yes, with each other. Yeah. Acha tutumie mest.
And then I was, yeah, and then I,
Yeah, because now niggas can't understand where you coming from.
yeah, what I'm coming from, yeah. So they didn't like each other.
Yeah.
So I was at a gig DJing. This one guy likes this type of hip hop. This other guy likes a different type of hip hop. Funny enough, both of them were in the same venue. So now me niko huko na DJ na play ngoma zangu. One of them akakuja. At that hiyo time bado sijui kama watu wanajuana ama anything like that.
Yeah.
Moja akakama ka request ngoma. Sijui some Jadakiss or some shit like that. I think, yeah, he was a really big fan of Jadakiss.
Yeah. Yeah.
Play Jadakiss. Kidogo huyu mwingine akakam aka request some underground, some super underground shit. Played it. Kidogo huyu mzee. So now nika notice my playlist is being controlled by these two niggas.
Yeah. So you're like, fuck it.
Yeah, I was like almost like fuck it. Kidogo sa wakashow up wote wawili wanataka kuonyesha who is a bigger friend to me.
Oh. Shit, that's some bitch ass shit.
Yeah, so it was some bitch shit, like some super bitch.
Yeah.
So now my playlist is all fucked up. These two niggas are fighting. Bouncers wamekam, wanatoa nje.
Yeah.
I have to stop playing music to go outside and try and make sure these two friends of mine don't kill each other.
Yeah. Damn, nigga, you have strange friends.
Yeah, actually gig ilikuwa place fulani hapo Yaya, karibu na Yaya, I think opposite Yaya.
Mi kuwa na expect uniambia story ya today tulishikana nywele tukavurutana huko.
No, I just wanted to fuck with your mind kiasi, but
Cause hiyo sijai go through your shit.
hata mi sijai go through.
Nishaona niggas go through your shit. Today mtu ile tunatandikana alafu nashindwa like how special is that dick? Like this ile tulikuwa tunasema dick is cheap. Like even in the stock market dick inakuanga bearish.
Can find it anywhere.
The price is always falling. Kwanza China. Hey, China dick ni bearish mtu wangu.
Ni very sure ina fall.
Dick price iko huko chini. China kuna like 50 million more men than women.
Chini yeah, and women.
That's one of the reasons why mmaliza the one child policy. Because the one child policy came with the bullshit of everyone wanted to have a son.
Ah.
Now who the fuck is your son supposed to fuck?
Ah. Damn.
Someone has to have nini. So in the process
Na guess China sika states.
wakatilt nini. So saizi wakakubaliwa ku have two kids, saizi wamekubaliwa ku have three kids. Alafu najua sasa ni the new generation.
Ah. Mm.
So no one is having sex. Like hata ile country, like your second country, no one is having sex in Japan.
Mm.
Zako unafaa kwenda Japan. Najua Japan population inaanguka. Wanasema Japan by the year ni 2050 population ya Japan itakuwa at 80 million, itakuwa imedrop by 33%.
Yeah. Wow.
Itakuwa imedrop by, yes, 33%, by 40 million. 40 million people will die wale wako alive today na hatakuwa replaced.
I think by your 20 whatever, because saizi like the population, people over 80 Japan ni wengi sana.
Wow. Yeah, huko hivyo population ya wazee najua ni high.
Yeah. Ninja haziondoani. Unafaa tu kuenda pale tu waambie tu, "In Africa they call me John Mongrel, but I deal with pussy on." Ndio tu Japanese fulani tusika.
Yeah. That's one of the countries I really like. I will have to go because, yeah.
Yeah, kusata land, kuna zile maplace za ocha za land. Za buy land for like how much? Za buy land for even like 100 Kenyan shillings can get you like an acre of land.
Really?
Yeah, because ninja hazizai, alafu everyone has moved to the city, so maocha za Japan hazina watu.
Hazina watu, yeah.
Alafu hiyo unajua ni second home ya Zak, ni vile that's a story for another day, but Zak anafaa kukupatia connection yake ya Japan, so that's a place unafaa kufikiria sana, because like there is a scarcity of dick and whatever in Japan, because madem nini, madem anasema ninjas haziwakati, ninja ziko so obsessed na ninja zinakatia nini utu tu apps, pata ninja imewaka app, alafu inalala nako nini, as in nigga, like what?
Yeah, one day. Yeah.
Alafu watu wanawonder why there's a high suicide rate in Japan.
Yeah.
Watu wanasema it's because of overworking. No, it's because of lack of pussy, as in pussy is not being utilized. Najua pussy ucalm nerves, inakwanga wanasemanga ni better than Valium.
Yep.
Yeah, so Japan, that's unafaa kufikiria sana kwenda Japan.
Yeah.
As a sex tourist.
Makuzo akisikia wanaweza zusha.
Wakisikia unaenda uko like a sex tourist.
Huko wako huko on some legit shit, wao unakuja kutuharibia jina.
Simekuja kuokoa, lakini najua shida Japan ni vile inakuwa a homogeneous country. It's so homogeneous, like 98% of everyone who lives in Japan is Japanese.
Yeah.
So of course watakuangalia vifani, yeah, okay, lakini unajua sasa jitetea, "I've come to create the next Naomi Osaka."
Yeah.
Yes, unajuanga Naomi Osaka, unaweza jitetea hivyo.
Yeah.
So yeah, it's one of those things yani. So yeah, it was one of those zile za kusemanga a slow news day.
Yeah.
So yeah, so in a slow news day,
It was a slow news day, but we have to have an episode out every Wednesday and Friday.
yeah. So leo tumeamua kupeleka dick na pussy kwa stock market, tukafind the price of dick is going down.
Come.
Hiyo hata gava hizi try kutax, ungekuwa kuna kutax, gava ita try kutax dick, inapata like, "Oh, we've added 20% excise duty."
By the way, umeanza kuget hizo matext za 20 on everything, 20%.
Yeah, si nakwambia the best thing gava itry kutax ni dick, because price of dick is zero.
Jesus.
Hiyo ni zero, na 20% of zero is still zero.
Is zero.
Yeah, lakini hoja kiat excise kwa hii side ingine, ah, watamake do sana.
Hey, unaweza make dough. Yeah, start taxing pussy. You see how rich this country gets.
Yes. Yeah, ndio watu watajua ni aje. So Iko Nini episode 14.
Hey, Kodede.
Kama kawaida, like, subscribe, hit the notification button. Baki umetuambia ni story gani zinakubamba. Unajua leo tumeenda far sana, na pia kama unafikiri unaweza make it in the Pornhub industry pia, try, 'cause I mean, naweza bambika mse wa Kenya akienda huko alafu ameka career.
Yeah. Hit comment section, actually. Yeah, tell us, tell us.
Unajua the first person naweza share naye video ni nani? Ezekiel Mutua.
Oh, by the way.
Naweza mwambia tu, "This is a Kenyan." Anaweza jaa mbaya. Iko Nini.